Hamjambo wanafunzi, karibuni katika kipindi cha leo cha Kiswahili na Mwalimu Damaris. Katika kipindi hiki tunajifunza
Roar!
Wanyama wa porini. Wanyama wa porini. Hawa ni wanyama wanaoishi mwituni. Mwituni tutapaita porini au msituni. Na wanyama hawa ni hatari sana katika maisha yetu. Wanaweza kutuua, wanaweza kutushika na kuturarua na kutuvunjavunja mifupa yetu tuumie. Kwa hivyo, hatuwafugi nyumbani, wanaishi msituni. Hebu tutazame mifano. Fisi, mtazame yule fisi, fisi. Tembo. Tembo pia tunaweza muita ndovu. Tembo au ndovu. Nyani. Mtazame nyani huyu. Nyani ameketi. Nyani. Simba. Simba. Mnyama mkali sana. Simba. Twiga. Twiga. Twiga ni mnyama ambaye shingo yake ni ndefu sana. Twiga. Mtazame twiga pale. Twiga. Punda milia. Mtazame punda milia. Milia yake mieupe na mieusi. Punda milia. Chui. Chui. Kifaru. Kifaru. Kiboko. Kiboko. Mamba. Mamba. Nyoka. Nyoka. Kinyonga. Kinyonga. Kinyonga ni mnyama ambaye anabadilisha rangi yake kila mara. Akitua mahali, ngozi yake inabadilika na kuwa rangi ya mahali pale. Kinyonga. Duma. Duma. Kazi ya ziada, chora na uandike majina ya wanyama watano wa porini. Chora na uandike majina ya wanyama watano wa porini. Vilevile unaweza ukapaka wanyama wako rangi ukimaliza kuwachora, kisha mpe mwalimu wako wa darasani asahihishe kazi ile. Hadi wakati mwingine, kwa heri.